Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, zikiwa zimebaki siku mbili au moja hivi ili kuwe na mkutano kati ya Donald Trump na Vladimir Putin katika jimbo la Alaska ambalo linajulikana kuwa ni jimbo lilikuwa ni la Urusi au kilikuwa ni sehemu, ni ardhi ya Urusi, lakini karne ya 19 kuna mfalme mmoja ambaye kutokea Urusi aliiuzia Marekani kwa dola milioni, zilikuwa milioni mia ngapi, 700, kitu kama hicho, na basi hivyo likawa liko limehamia upande wa Marekani kwa sababu aliwauzia hivyo. Kwa hiyo kwenye hili jimbo ambapo sasa kwa taarifa zinatoka kuwa ni Vladimir Putin ndiye aliyeomba kuwa anataka aongee na Donald Trump kisirisiri, lakini hii taarifa walioitoa wameitoa ni ikulu ya Marekani, haina uhakika kwa sababu tunakumbuka Donald Trump ndiye aliyekuwa anapiga mikwara mingi sana, akiipiga mikwara Urusi, mara usipomaliza vita nakupa siku 50, mara nakupa siku 10, mara tarehe 8 mwezi wa 8 mwisho, mara vikwazo nitaongeza, mara nitaweka kodi kwa washirika wako unaofanya nao biashara, usipofanya hivyo sijui nini. Ndo tukaona au tukashuhudia kodi sasa zimeongezwa kwenye bidhaa za India, wakishutumu India kuwa India kwa kufanya biashara na Urusi. Basi kwa namna hiyo India anaendelea kuweka mafuta kwa hawa raia wanaokufa pale nchini Ukraine, yani ambao raia askari wa Ukraine pamoja na askari wa Urusi. Ungeshangaa, na ndio hii nilikuambia kuwa maana unafiki na wenyewe bwana, na wenyewe kazi kweli kweli, kwa sababu nilikuambia ukiangalia biashara ambayo mataifa ya Ulaya yamefanya na Urusi, hela ni kubwa kuliko msaada ambao wamempa Volodymyr Zelensky, kwa sababu Volodymyr Zelensky tangu vita vimeanza wamempa msaada wa dola bilioni 21 za Kimarekani, lakini wao wamefanya biashara na Urusi kwa dola bilioni 25 na Urusi. Sasa kama ukisema India kufanya biashara na Urusi anaendelea kuchochea moto huu na mauaji yanayoendelea pale hapo nchini Ukraine, India naye anahusika vipi kuhusu Umoja wa Ulaya eh? Yaani India anahusikaje na vita vya Urusi na Ukraine? Kwa hiyo ni mambo ya namna hiyo, kwa sababu tu wao wamejitambulisha sisi ni wakubwa, kwa hiyo wanataka waogopwe na vitu vya namna hiyo. Sasa zikiwa zimebaki siku mbili ama siku moja, Donald Trump na Vladimir Vladimirovich Putin wakutane huko Alaska. Basi Putin amempigia simu askofu mkuu wa dunia na amemshukuru askofu mkuu wa dunia. Nafikiri nikisema askofu mkuu wa dunia unamuona hapa, sio mwingine ni Kim Jong Un. Maana Putin yeye ni baba mtakatifu wa vita, mtu anayepigana kwa kufuata taratibu zote zinazotakiwa kwenye vita, huyu Vladimir Putin. Lakini na huyu Kim Jong Un tunamuita huyu ni askofu mkuu wa dunia kwa sababu ameinyoosha dunia, imekaa kwenye mstari. Kwa hiyo amemshukuru Vladimir Putin, amemshukuru Kim Jong Un kwa msaada ambao amekuwa akiutoa, hasa wakati huu ambapo Urusi iko kwenye vita baina yake yeye na Marekani, kwa sababu vita vya Urusi na Ukraine, Urusi hapigani na Ukraine. Ukraine ametumika kama ni wakala wa vita, yaani hii ni vita ya uwakala kwa Ukraine, lakini pale wanaopigana ni Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani, wako pale wanapigana na Urusi. Walikuwa wanataka kuipima nguvu ya Urusi waone, wasijue mwenzao walikuwa wamejiandaa kwa vita vya muda mrefu zaidi, ambaye sio mwingine ni Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hilo hawakuwa aware nao. Kwa hiyo sasa amemshukuru Kim Jong Un kwa msaada na amemuita ni shujaa asiyeogopa, ni shujaa jasiri, shujaa ambaye amempa ndugu yake, maana amempa sana silaha nyingi, naona risasi, naona bunduki.
Kwa sababu mwisho wa siku Zelensky alianza kulalamika hata kabla hawajaingia kabisa askari wa Korea Kaskazini, kabla hawajaingia kwenye uwanja wa vita, Zelensky alianza kulalamika, alisema kuna risasi ambazo tutapata maganda yake yana bendera ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo alishaanza kumpa mapema, akaanza kumpa, maana ukiachilia mbali Iran, kwa sababu Iran naye amemsaidia sana Putin, kumbuke hilo. Na Iran ndo amekuja kutambulisha mchezo wa drones, ndo umekuja kujulikana mpaka mataifa mengine yakaanza kuagiza drones mbalimbali za kivita kutokea Iran pale kwa Wajemi. Kwa hiyo ukiachilia mbali Irani ambaye yeye amemsaidia sana Putin na kumpa pia ballistic missiles za masafa mafupi kwa ajili ya operation anayoifanya Vladimir Putin pale Ukraine, lakini pia sasa ni Kim Jong Un. Ukiachilia mbali pia na China, kwa sababu yeye Mchina amemsupport sana Putin kwenye upande wa biashara, kwa sababu hao walipoweka vikwazo China yaliendelea kufanya biashara na nani? Na Mrusi. Umeona sasa Marekani ina watu milioni 334, China ina watu bilioni 1 na milioni 400, India ina watu bilioni 1 na milioni 300. Sasa yani hawa watu milioni 34 wakusumbue kwa kitu gani? Wakati India iko upande wako, China iko upande wako. Ndio maana Urusi hajatetereka. Vita ni washirika, kama ambavyo Zelensky ana washirika, ndivyo naye Putin naye ana washirika. Kwa hiyo kumekuwa na Korea Kaskazini, kumekuwa na Irani, Wajemi hawa, kumekuwa na China. Lakini sasa hapa tunamuongelea Korea Kaskazini, askofu mkuu huyu Kim Jong Un ambaye sasa ni mtu anainyoosha dunia, kwa sababu kazi ya askofu mkuu ni kuweka mambo yaende vizuri, mambo yakae sawa. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa amemshukuru, lakini pia na kumpa taarifa kuwa ana kikao na Donald Trump. Donald Trump amemuita na wameamua wakutane Alaska kwa ajili ya kujadili mustakabali wa vita vinavyoendelea pale nchini Ukraine. Haya ndiyo ambayo sasa amemwambia rafiki yake, ambaye rafiki yake sasa ni Kim Jong Un. Na usisahau kuwa Kim Jong Un alianza safari kwenda kuelekea huku Urusi, na alipofika Urusi basi wakaongea mambo kadha wa kadha, na Putin naye alienda Korea Kaskazini. Alafu hapa sasa wakasainiana mikataba, na mikataba waliosainiana ni ya ushirika na udugu, kuwa ukiikorofisha, yani ukiivamia, mfano leo hii Urusi umeivamia Korea Kaskazini, itaingia kwa nguvu zote. Lakini pia ukiivamia Korea Kaskazini umeivamia Urusi, itaingia kusaidia kwa nguvu zote. Na usisahau mataifa haya ndiyo mataifa yanayoongoza kwa nini? Kwa nyuklia, mabomu ya nyuklia duniani, kwa sababu Urusi ni namba moja. Lakini pia Kiduku pale ametengeneza makombora hayo, ama maini hayo mabomu, ametengeneza hayo mabomu ya nyuklia. Alivyoenda Urusi akaongezewa tena teknolojia, kwa sababu Mrusi ni balaa kwa mabomu ya nyuklia. By the way, taifa la Urusi ndilo linaloongoza duniani kwa kuwa na mabomu mengi ya nyuklia. Ndio maana yake. Kwa hiyo sasa wakaweka huo ushirika, na baada ya hapo ndipo tukaanza kuona Kim Jong Un, baada ya kuwekeana hii mikataba na kusainiana, ndipo tukaanza kuona Kim Jong Un sasa anatuma askari kutoka Korea Kaskazini wanaingia kwenye uwanja wa vita Ukraine. Na kama mnavyojua ndugu zangu, ni vita ni kupigana, sio kupiga. Na siku zote nasemaga hakuna mshindi kwenye vita, na hata akiwepo mshindi, nenda kaangalia hali ya mshindi, naye utaona hali yake hajatoka kama alivyokuwa ameingia. Kwa hiyo vita upande wa Ukraine wanakufa, na upande pia huu wa Urusi wanaopigana upande wa Urusi wanakufa. Ndiyo maana ya vita, na ndio maana vita vinaendelea. Kwa hiyo baadhi ya askari wa Korea Kaskazini wakafia pale vitani, jambo ambalo pia Kim Jong Un aliwalilia sana wale askari wake, vijana wake, lakini yuko bega kwa bega kuhakikisha kuwa ana msaidia na kumsapoti ndugu yake Vladimir Vladimirovich Putin. Sasa swali ambalo limeibuka na baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza maswali, kwa nini wakati huu ambapo ndo anataka kwenda kuonana na Donald Trump ndio anakuja kutoa kauli kama hizo za kumshukuru sana Kim Jong Un na kumpa taarifa pia kuwa anaenda kwenye mkutano au anaenda kwenye kikao kuonana na Donald Trump? Yaani kuna siri gani hapa?
Kuna siri gani hapo ambayo iko hapo nyuma ya? Kwa hiyo haya sasa ndiyo yanayopelekea watu waanze kuchambua na kusema kuwa okay, inawezekana kuna vitu ambavyo anaviandaa au kuna vitu anavyojiandaa navyo, yani yeye Vladimir Putin, na kumwambia sasa mshirika wake ambaye ni Kim Jong Un, kwa sababu Kim Jong Un pia amekuwa ni mshirika mzuri sana pia wa Iran, na hata juzi hapa walipokuwa wanataka kupiga huo mpango wa utengenezaji wa silaha hizi za nyuklia kwa Iran, ukumbuke Kim Jong Un alisema kama mnahitaji chochote mniambie, niko tayari. Na Iran wakasema hatujafika bado hapo kwenye hiyo hatua ya kuomba msaada, tutakuambia. Kwa hiyo matokeo yake yakawa ni hivyo. Kwa hiyo hasa hasa ndivyo mambo yalivyo na ndivyo siasa za dunia zilivyo, na ni kwa nini kwenye wakati huu kabla ya kuonana na Donald Trump Alaska, Putin amshukuru Kim Jong Un. Kuna nini hapo? Tunaomba nao tuachie mawazo yako, unafikiria nini? Tutuachie hapo kwenye comment. Asante sana wanaokuwa Mwafrika na washukuru sana.